Masakara potea. Masakara kwani unajua kuna game? Masakara ni nini bwana?
Bana, naomba kidogo.
Unaomba nini?
Niko kwa maombi kidogo. Mimi kama Manchester United fan, niko na ndugu yangu Tottenham Hotspur. Na najua tuko na timu nyingine hiyo pretender hiyo. Hiyo timu ya pretender yenye winningi vitu siku hizi. Siku hizi ni kupigwa tu ama labda apate draw. Anakujua comeback mpaka kwao. Hataki kujua sahi ni mbaya. Sisi kama watu wa Tottenham.
Aya, omba sasa.
Sisi kama watu wa Tottenham. Nishaomba. Wewe umepata kama nilikuwa busy.
Oh, ulishamaliza?
Nishamaliza kuomba sasa. Mambo iko sawa. Naona tuko na coach mpya. Manchester waleta coach mpya kwa waka. Manchester United wakileta coach mpya game ya kwanza waka.
Wakawin.
Aya, Chelsea wakileta coach mpya game ya kwanza.
Wana wakawin.
Alafu sasa Tottenham sasa ni shindikana.
Usimalize.
Tottenham ishindikana.
Usimalize.
Bao unaona ni 2-1. Hatutaki hata wapigwe kodingli. Wapigwe 2-1 tuko sawa nayo. Ikienda sana labda draw. Tunachukua.
Ni mbaya?
Tottenham tutapiga kama not less than 3. Eberechi Eze hat-trick. Ni mbaya zaidi.
Immediately Arsenal inatoka na Wolves. They are going to face on Tottenham Hotspur. Pale Tottenham Hotspur Stadium. Hii game itakuwaje?
Hiyo itakuwa mbaya zaidi. Hiyo itakuwa game ambayo fans wa Arsenal lazima tuione juu ile. Ile najua Tottenham wako na beef zaidi. Na mimi nimefurahi zaidi juu Frank alipatia Arteta notes. So Arteta anajua choo ya Tottenham. Anajua vile chakula amekula asubuhi. So anajua vile wanacheza.
Sasa hivi wako na Igor Tudor.
Kuna hizo ni majina ambazo tumesikia. Igor Tudor amefukuzwa Juventus hii kitambo.
Kumbe unajua ball.
Unajua ball.
Kumbe unafuata ball.
Amefukuzwa Juventus. So sisi tutamfukuza Tottenham. Yes.
Hii game itakuwaje basi?
Hiyo game tutapiga. Nimekwambia hiyo game Tottenham tunaua. Ni tricky lakini wewe jua Tottenham.
Mbona mnatamani kupiga Tottenham?
Juu tukiwapiga itaonyesha onyo kwa top 6. Watu kama Chelsea, watu kama Man City.
Wenye unacheza na wao.
Wataogopa kama unapiga Tote hiyo design ndugu yake. What about us? So itakuwa mbaya.
Utawapiga bao ngapi?
Tottenham tutapiga kama not less than 3. Eberechi Eze hat-trick. Ni mbaya zaidi.
The same weekend.
Hizo ni magame zake.
The same weekend. As Man City will be playing against Newcastle United.
Itakuwa mbaya zaidi. Pale tuko na Tonali, Guimares, Tuko na Walter Nick.
Sandri mwenyewe.
Takamba nimapiga simu jana usiku nikamwambia hiyo game yao ya weekend ya Man City wajaribu kama wanaweza pata draw.
Lazima washike Man City.
Si lazima washike, wajaribu hata hao wajaribu.
Ndio mchukue kikombe.
Si mmoja sasa ni kujaribu, si kushika. Wajaribu wachukue hata draw. Mimi sitaki kushikiwa mtu. Kila mtu win game zake.
Umesema zako zote na win.
Mimi zangu zote na win.
Ukianza na Tottenham, uende Chelsea.
Na sasa inamaliza first half. Chelsea, Tottenham zote.
Score prediction ngapi?
Score prediction wewe jua Tottenham taua. Nimekwambia not less than 3 zote. 3 to 5. Sasa ni 3 to 5.
Unaua kuua.
Sasa yani tutapatia tu marking scheme. Arsenal peke yake unapatia over 2.5 and above. Yes.
Bwana, sisi kama Tottenham tuko na kocha mpya anaitwa Igor Tudor. Bwana ule nimeangalia mazee venye amefanya kazi yake, managerial career. Bwana ule game ya kwanza aluzingi, amecoach teams tano, lakini ya kwanza inakuwa ndani bwana 3 points. Nasikia tena kuna pretender Arsenal, lakini nataka niwaambie bwana, furaha iliyoje, furaha iliyo hii timu ina fumble. Hii timu inatetemeka ikiona goal bwana, itapigwa kama burukenge. Sisi hata tutaka wapigwe sana, 2-1 is enough. Wasipigwe bila bao ndio waanze kusema oh, Tamara oh, tumevamiwa oh. 2-1 tunachukua na mikono mingapi? Ikienda sana hii ya draw tunachukua, bora draw kila siku kama wapigwe, sisi tuko sawa, lakini W wataonea view sasa. Sasa next wako na Chelsea, Next wako na Chelsea, alafu si wako na Brighton, alafu si wako na nani?
Wacha mdomo.
Hao kuwin labda win Hearts.
Tottenham, be warned. Be freaking warned. As we are going to play with you today, our mission is very simple. Switch you from Tottenham to Loserham by halftime. And from Loserham to Lostenham by full time. Yes, losing for you, mandatory. Getting lost on the pitch for you, mandatory. This is Arsenal's game. 3 points is a must for us. Must, because we have a mission. The Premier League is our ultimate goal. Anyway, loosen up. Decide. The bag of goals is here, and the bag is in need of goals. How many goals do you want us to score? Let us know, because we are more hungry than ever before. Anyway, Arsenal the best, far above the rest. Simple. Tukutane pale Al Fakir Lounge, Mirema Drive. Tuone hii game hapo. Hasira yote tunapeleka huko hivi. Sahi tuko mbaya, na unajua kama ni mbaya, ni mbaya bwana.
Tottenham wewe. Tottenham wewe. Tottenham wewe. Itakuwa mbaya on Sunday. Itakuwa mbaya on Sunday. Mimi kama MC wa Bwana Bwana Sunday nitakuwa the tunnel hapa Mombasa Road na watu wangu wa Arsenal, mkuje kwa wingi. Juu Tottenham is shit na siwezi kubali kupigwa na Tottenham. Siwezi kubali kupigwa na Tottenham. Kupigwa na Tottenham, maybe picha, maybe munju na maybe salute bwana. Watu wangu wa Arsenal, maadui wanakaza Toyota bottle to bottle nini? To bottle nini? Kujeni the tunnel on Sunday bwana, runinga sio kwa wingi, onyesha runinga.
Waonyeshe runinga, runinga ziko kwa wingi. Na timu bado ni bwakala. Timu bado ni bwakala. Mkuje mchukue maviti mapema on Sunday. Juu hii tote na hiyo zile tuko nayo ya Wednesday. Hiyo zile tuko nayo ya Wednesday ya Wolves. Itakuwa mbaya, mimi nahurumia hii tote bwana. Wacha nichukue siti yangu mapema. Tote wewe, sisi nikae nionee hapa. Itakuwa mbaya. Hii tote tumeweza kupiga vibaya sana. Na tunataka zicombine Chelsea na Tote zikuje pamoja. Juu Sunday ni kuwa madui wote.
Bana, kuna fan wa Arsenal amekaa chini na hiyo kichwa yake kubwa, anasema atapiga Tottenham. Bana, kuna Tottenham yenyu mmeweka mahali ati mtaipiga. Kila mtu anajuanga London is always white na haijawahi kuwa red. Na mimi kitu nataka kuambia watu wa Arsenal, bana, leo mkule mapema, mkule mapema juu kama ni mpira mnachukia mpira leo, kama ni football, kama ni Arsenal mnachukia Arsenal leo. Bana, leo mnakuja kupata heartbreak, leo mnakuja kupata heartbreak. Na leo Tottenham siku hizi hata apigiki. Lini mliona Tottenham imepigwa? Ni lini? Mtuambie ni lini? Bana, watu wa Arsenal kuleni mapema juu appetite hamtakuwa nayo. Hamtakuwa nayo na ligi. Hakuna, hamwezi beba hii ligi. Mnabebea ligi wapi?
Ah, Tambla, Tambla bwana, Tambla.
Yes.
Nasikia ati Tottenham haijaipiga Arsenal.
Ah?
Ah.
Hatujapiga Arsenal?
Ati.
Wamewahi piga tu, nikuulize.
Ah.
Arsenal imewahi piga huyu manager mpya?
Hapana.
Tottenham iko na new manager.
Ah.
Iko na new manager. Huyu manager amewahi pigwa na Tottenham?
Ah.
Amewahi pigwa na Arsenal?
Hapana. Hapana.
Amewahi pigwa na Arsenal?
Hapana.
Sasa nini sasa unaniambia?
Ah. Ah.
Sasa hii tunajua Arsenal inapeana.
Ah.
Sasa hii Arsenal inapeana. Nani Arsenal ipei?
Mm.
Kama kidogo juzi wafungue miguu, kidogo wapeane sasa hii.
Ah. Ah.
Walikuwa wapee Wolves.
Ah.
Sasa Tottenham ni nani? Sasa hivi tumeungana na Tottenham.
Mm. Mm.
Nani nini? Si kitabu ni moja.
Ah.
Si kitabu ni moja nili ya kari tushapea Tottenham.
Ah.
Tottenham ifanye mambo yao.
Ah. Mm.
Ifanye mambo yao juu sasa hii Arsenal haiwezi win.
Mm.
Arsenal haiwezi win. Tulisema adui ni mmoja.
Ah.
Adui atabakia kuwa Arsenal.
Ah.
Atabakia kuwa Arsenal. Huyo ndiye adui.
Ah. Mm.
Huyo ndiye adui.
Mm.
Ati walikuwa watashinda kwa drapo.
Ah.
Kwa drapo gani?
Ah.
Si ngoje Tottenham muone.
Ah.
Tottenham inafyeka tu.
Mm.
Inafyeka.
Mm.
Vitu ni kufyeka. Sasa nakwambia sasa hii Arsenal pekee inatupea furaha. Tuko na maagent huko ndani akina Calafiori. Calafiori agent wetu anakuja tu hivi anatufungia bao. Sisi nani tukatae? Sisi tunasema hivi, sisi team Tottenham since 1900 BC, huko enzi zile za zamani. Juu mimi na predict the future. Arsenal haiwezi piga Tottenham. Sasa Tottenham iko na new manager. Na ukiwa na new manager, timu iko na new manager haipigwangi. Timu iko na new manager haipigwangi.
Watu wa Arsenali, saini moja kwa moja hadi kituo cha ulevi, sawa?
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe.
Upunguze mawazo.
Maana mchana kutwa hata usiku.
Poleni sana watu.
Masaa ya Arsenal na Tottenham imefika. Leo nisema sitaongea anything. I won't talk anything until Arsenal iwin. Tukipiga mtu ndio nitaongea. Cause kuna mtu alisema, "Oh, Arsenal girlfriend ukiongea ndo tunapigwa, ndo tuna draw." So today I don't wanna talk anything until kitu ikifanya to win ndo nitaongea. Anyway, mkujie jezi za timu kubwa kubwa huku Vile Sports Style Hub, jezi za timu zote. Kama sasa msimu ya baridi, mkujie mahoodies tuko nazo na ni delivery ni free. Delivery ni free. Wewe chukua namba kwa bio, piga, sema unataka jezi gani ama hoodie gani, tunakutumia.
Mko aje? So Sunday Arsenal wako na Tottenham. Siko ubaya, fan wa Arsenal siko ubaya. Sisemi kwa ubaya. Eh? Lakini kama wewe ni mtu wa kuwekelea, usipe Arsenal. Weka draw. Weka draw hiyo kitu. Usipe Arsenal. Nakwambia ukweli. Ukipea Arsenal stori zako, beti itaungua. Weka draw ama upe Tottenham. Hiyo kitu. Weka draw ama pea Tottenham. Sikudanganyi. Tottenham wanatoka in fact naona draw hapo. Lakini ikizidi unga Tottenham watawin. Arsenal watawin hiyo game. Si ati naongea hivyo juu nachukia Arsenal. Mafano Arsenal sisemi juu nawachukia. Mimi nawaambia ukweli. Hivyo ndo kutakuwa. Hiyo hivyo ndo kutakuwa. Na hivyo ndo kutakuwa. Sana sana draw. Kama unaekelea sana sana weka draw hapo. Arsenal kupigwa tena ni ngumu. Weka tu draw. Ngumu sioni. Lakini Arsenal watapiga Tottenham. Na nimeenda. Mwenye ako na swali anitafute hapa inbox, anitafute kwa comment. Nitakujibu venye nataka. Juu mimi sijaongea kweli na sijatusi mtu.
Leo ndio ile siku.
Sisi kama mafans wa Tottenham tunasema ikue ikue, hata kama tutapigwa. Najua hii Tottenham inaweza tuangusha, lakini bado ninaitrust. Kama Wolves ilitufanyia, Tottenham ni nani? Kama hii Tottenham ilitoa Man U pale kwa Europa, na Man U ilipiga Arsenal, mbona Tottenham isipige hiyo Arsenal leo? Leo ni ile siku. Sisi kama Friends of Tottenham, London is white. Leo tunasema London is white. No, the London is white. Leo lazima tufunge, hata kama ni draw, hata kama ni point moja. Sisi kama Tottenham tunataka at least turudi position 10. Huko kwenye tuko ni kubaya sana. Tuko na coach mpya. Leo tuna finish kumalo, leo tuna kanyanga. Leo sisi kama Tottenham, Watu wa Arsenal hawataamini, lakini wakishinda tutasema aje? Niko na bad feeling leo. Niko na bad feeling. Arsenal inaweza shinda, lakini ishindwe. Riswa, riswa katika jina la Yesu. I hope haita happen leo. I hope haita happen.
Hakuna haja ya ukazia Arsenal. Hata wewe unajua hakuna haja ya ukazia, unakazia aje Arsenal? Arsenal wenyewe wanatuua na furaha, wanatupea furaha, ndio atuwakazie. Eh? Kwanza nasikia kuna Tottenham. Tottenham, hiyo na iko na new manager. Iko na new manager jamani, wako na new manager, new tactics, new things. Sisi ila Tottenham walipiga. Ati nasikia ati Tottenham ijai wapiga until they meet this new manager. Until they meet this new manager. Ni kubaya. Sasa tuna kazi ya Arsenal. Tunataka kuona the downfall of Arsenal. Lazima tuone the downfall of Arsenal. Kwani sisi ni nani? Sisi hatuna ubaya. Kukaza ni our priority. Ni priority yetu. Juu sasa any team play against Arsenal, lazima tuisupport. Tunaipea hadi kitabu. Tunaipea hadi kitabu ile yao moja. Ha? Juu sisi kama timu na wale maita Arsenal, lazima tuisupport. Lazima tuisupport. Juu tutasupport aje Arsenal? Hawa bottlers wanashindwa kupiga hata Wolves. Wolves moja wanashindwa kupiga. Ndio unaniambia nini? Eh? Wolves yenyewe wanashindwa kupiga, watapiga Tottenham. Watapiga Tottenham iko na Solanke hii. Yaani sasa hivi wako na new manager, new things, new culture. Ni kubaya na kwanza sisi kama Tottenham tuko home. Tuko home. Tuko home sisi kama Tottenham hatupigwi.
Najua sasa hivi mnaniuliza na support nani? Mimi nataka kuambia hivi, msimamo uko hapa tu. Hii nguo nyeupe mnajua ni nani? Hii London is always white. London haijai kuwa red, ushiona London kuwa red mahali. Nataka kuambia hivi, huu coach mpya wa Tottenham lazima tupe furaha. Lazima tupe furaha. Sisi tunawaambia na draw tunachukua. Hata draw sasa tunachukua. Lakini hata mkitaka muwin, haina noma, sisi tunafurahia tu. Sasa sisi tunafurahia. Niliwaambia adui ni Arsenal na njaa peke yake. Hao watu wengine hakuna uadui hapo. Adui ni mmoja peke yake na ni Arsenal na uongeze njaa. Hapo tushamaliza debate. Tottenham to win leo. Tottenham wanafaa kuwin hii game leo. Ama tupe draw. Tuambie sasa tupenge mambo mingi. Tunachukua draw ama win. Zote tunachukua. Juu sisi kama Manchester City, hii kikombe tunaitaka vibaya tena sana. Kikombe tunaitaka vibaya tena sana. Tottenham tupe furaha. Tupe tu furaha yenye ulituahidi, tupe furaha. Hata draw tuchukue basi. Tupende hata draw. Tupende hata draw bana.
North London forever, whatever the weather, these streets are our own. Bwana, bado team ni bwakala. Bado Arsenal the football club ni team bado kubwa. Ati draw ya Wolves nataka mseme tumeacha kikombe. Draw ya Wolves team ndogo. Hatuwezi wacha kikombe na draw ya Wolves. In fact on Sunday itakuwa hapa bana, The Tunnel Mombasa Road. The Tunnel Mombasa Road. Na watu wangu Arsenal, mkuje mapema juu Tote is shit. Tottenham is shit. Na North London will always be red bwana. Tote ni first wife na Chelsea ni second wife. Alafu msisahau Solanke anakuanga fan wa Arsenal. Solanke anakuanga fan wa Arsenal, atapiga je Arsenal bao? Atapiga je Arsenal bao? Sunday itakuwa mbaya bwana. Madui, msikuja kukaza, msikuja kukaza. Space iko kwa wingi. The Tunnel Mombasa Road bwana, wacha nionyeshe space. Angalia vile space iko kwa wingi. Angalia runinga, angalia runinga. North London itakuwa nyekundu bwana. Ati nini? Ati tupigwe na Tottenham. Tupigwe na Tottenham. Timu ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Don't worry, Arsenal fans, we are 12 points clear. Ko IG. Don't worry, Arsenal fans, we are 6 points clear. Ko IG. Don't worry, Arsenal fans, we have still 4 points clear. Ko IG.
Don't worry, Arsenal fans, We can still catch them.
Bila power. Ni lazima tupate.
Halo, Tottenham bana ni leo. Tottenham ni leo. Tafadhali nifanyie tu kwa leo pekee. Kwa leo pekee. Asante. Na usikose kuona game ati juu una bundles. Sawa? Ati juu uko na okoa jahazi. Ndio hii form. Hiyo tu kuwe na okoa jahazi unapata bundles. Sawa? Ukiwa 19 bob 1 hour. Ukiwa 55 bob mpaka midnight. Sawa? Tuko na mpaka deal za minutes. Hiyo ndio form yenye iko saa hii.
You have to know that I support the great Man City. My guys, kidogo tu tumefanya tu ile kitu. We've done our job. Over to you, Tottenham. Tottenham, we just hata tutaki vitu mingi. Draw na hiyo ka team. Draw to 1 point ni sawa. Ukidraw tu na hiyo team, City tutakuwa na one game in hand. Tushinde hiyo one game in hand. Ah, tumebeba ligi. Everybody knows once Arsenal goes akidraw points with Man City, you kwanga mbaya. Wana hiyo mental. So over to you, Tottenham. Sisi tumemaliza job.
Bwana, hii game ya kesho ya Arsenal na Tottenham, mimi nataka bwana Chelsea wa combine first 11 na Tote, hii game iishe. Hakuna haja tupige Tottenham na tena Chelsea zikifuatana, wakuje tu mara moja. Ndio tuliwaambia bwana, hapa London Arsenal inakuanga imeoa hizi matimu. Hakuna timu itatupiga hapa London. Chelsea is our first wife, Tottenham is our second wife. Bwana, wa combine first 11 moja. Juu kama Chelsea inapiga draw na Burnley, team ya relegation, draw na team ya relegation Burnley, mimi nashangaa sana sponsor talia. Sponsor talia bwana, anapiga je draw day one? Mnapiga draw day one na sponsor medonjo? Hapana, bado tuliwaambia bwana, team ni Arsenal. Team hapa London ni Arsenal bwana. Chelsea na Tote wa combine tu first 11 moja. Wa combine first 11 moja, hii game ya kesho tumalizane nayo. Nasikia watu wako nyuma ya Tote. Nasikia watu wote wako nyuma ya Tote. Sisi game yetu na lazima tu win. Lazima kesho tupige Tote.
Ah, tambla bwana, tambla. Usikia Arsenal wako na game.
Game gani hiyo?
Si wako na Tottenham.
Tottenham gani hiyo? Tottenham hii moja.
Eh.
Wako nani ako home?
Na Tottenham iko home.
Tottenham ako home.
Wako home.
Tottenham siko na new manager sasa hii. Wako na new manager. In that manager Tudor, je, inaitwa Tudor.
Ah.
In Tudor we trust.
Ah.
Hata Arsenal ipige hiyo Tottenham. Arsenal kama inashindwa kupiga Wolves, Wolves hii moja ndio itapiga Tottenham. Tulisema adui ni nani?
Arsenal.
Tulisema adui ni nani? Adui ni nani?
Arsenal.
Ni Arsenal.
Arsenal.
Sasa tunaungana, any team playing against Arsenal, tunaisupport. Any team playing against Arsenal, we support it. Tunaisupport wholly. Juu sasa hata Arsenal yenyewe inatupiga na furaha. Arsenal yenyewe inatupiga na furaha. Arsenal pekee inatumwagia furaha. Sisi tukatae nani? Hadi huko kwa Arsenal ndani tuko na agents. Huko kwa Arsenal ndani tuko na agent. Tunaenda tuambia ati watapiga Tottenham. Tottenham iko kwao. Na sasa wako na new manager. Na sasa wamejam. Wamejam vibaya sana. Tulisema adui ni mmoja, adui ni Arsenal. Adui ni Arsenal, atabaki kwa Arsenal. Sasa hii timu yote inaitwa Chelsea, inaitwa Manchester United, Manchester City, Liverpool fans. Wote tumeungana as one. Tuna support Tottenham. Tuna support us Tottenham. Juu ni mbaya. Sasa hii hatupigwi. Sisi kama Tottenham, sisi ni fan wa Tottenham since 1900 BC. Fan wa Tottenham since 1900 BC. Hatuwezi lose. Hatuwezi lose. Adui ni mmoja. Adui ni Arsenal.
Arsenali anazabwa bao la tatu. Oh. Kweli mfungwa hachagui jela, msikilizaji, mfungwa hachagui jela.
Mara wo Tottenham sasa inaua Arsenal, mara ligi inaisha Sunday. We ujui, we ni fala tu, we ni ng'ombe tu. Hii haijaanza leo, haijaanza leo. Haijaanza sahi. Ilianza kutoka mwaka jana. Bado sahi tunasikia tu oh, na mnaramba nyuma. Mnanusa Arsenal nyuma. Bado mnanusa na bado oh, ngoja. Kuna watu watapigwa na shock juu ya Arsenal. Nyinyi. Oh, wewe uko na Newcastle bado concentrate na Newcastle. Oh, ligi inaisha Sunday. Oh, Sunday. Sawa, sitaki kuongea mingi. Mimi nimekuja kuangalia wale wasee ambao Muhindi amewazoea. Mimi nitakuwa natoa prediction, nitakuwa naziweka pale YouTube lakini za Premier League. Lakini za kila siku, unataka tu kila siku, kila wakati, kila masaa, tafadhali. Na hii pitia hapa. Chukua namba kwa bio, text me WhatsApp nikutumie link ya uchambuzi wa mpira. Uone vile mpira inachambuliwa. Uone vile watu wanafurahia pale. Pale si kuwekelea tu, pale unaangalia. Yaani unaangalia wanakuletea games na wanakupea the correct score. Ni mbaya guys. Mimi hizi zingine nitakuwa nawekea nini YouTube, lakini hii hapana. Muhindi amekuzoea, pitia hapa. Mnashinda, unajua watu walikuwa wananiambia Sami leo nitumie 5, sasa nishapata, sikutumii 5. Wewe chukua namba nikutumie link utakuwa unaziona hapo. Tuachane na stress mingi. Tuachane na stress mingi. Saa hii mission Muhindi afunge mtandao arudi kwao. Amekula watu sana. Lakini juu hii nayo ni mbaya. Imagine mtu anakula paka mimi nashuka. Hey, mtu anakula bana. Watu wanakula hizi vitu, hata mimi mkiona nimenona, mkiona nimekonda sasa nimenona, wacha nitumie opposite. Mjue kuna vile mambo yako ni mbaya.
If your team has more Premier League, please stand up.
Jesus! Jesus!
If your team has more FA Cup, please stand up.
If your team has ever won a Champions League, please stand up.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
If your team has an invisible, please stand up.
I don't want peace. I want problems always.
He dey smoke igbo. He dey take India.
Arsenal mpo?
Put your money where your mouth one day.
Hamnanga energy. Wapi Manchester United?
Set it, pick up, set it, pick up, when me set it.
Hello.
Pick up.
Lakini kama kuna manager mjanja pale EPL.
Hauna Champions League.
Wait a minute. Who are you?
Hauna Champions League.
Bukayo Messi Saka pia sasa apimwe. Bana Bukayo Messi Saka bana, contract gani hiyo? Mpaka 2031 jameni. Miaka 5, €300,000 per week. Ai bana Bukayo Saka. Na ulikuwa unapata pesa kidogo pale Arsenal. Ulikuwa unatamani vikombe. Unajaribu na maliza number 2, number 2, number 2. Lakini sasa umepewa pesa. Sasa hii pesa si shida, shida ni vikombe. Bana Bukayo Saka tu wanasema watu hatuwezi Starboy. Ati mara watu wanasema Starboy ni Mbeumo, ati mara Palmer, wakaleta mpaka Greenwood kwa game, wakaleta mpaka Foden, ukawashinda wote. Bukayo Saka najua sasa yuko form, alikuwa na bao 2 season, ni sawa, haina shida. Lakini sasa ametia mkataba hivi. Bana anapiga mabao 50 hii season jamani. Bana Bukayo Saka anapenda vikombe. Alikuwa na shida moja tu, kichele. Kichele sasa imeingia. Ai, bana anabeba vikombe zote miaka ngapi? 5. Champions League, FA, Carabao, EPL miaka ngapi? 5 back to back. Tutashinda Man U Champions League, Man U wana 3, Chelsea 2. Lakini the next 5 years tuko na ngapi? 5. Ni mbaya.
Saa hii hata nyinyi itabidi muache kutukazia sasa. Mna overdo. Mna overdo. Mimi nawaambia ukweli. Mpaka Tottenham mnataka ati ipige Arsenal. Tottenham, Loserham, aka Lostenham. Timu yenye hata mkatuamsha usiku wa manane tunaipiga tu. Timu yenye hata tusipokuwa tumefanya zoezi tutaipiga tu. Timu yenye inapigwa na kila mtu, hata sasa pia hata hiyo itupige. Hata nyinyi sasa mna overdo. Wachaneni na hizo vitu bana. Tottenham ni 3 points kwetu sisi kama Arsenal. Rahisi sana. Tottenham ni timu yetu tunaingia tuokote points tutoke tukiendanga. Hii mambo yenu ya kukaza sana. Itabidi mwachana nayo. Hii si vitu za kukazia Arsenal nayo. Anyway, kama mnajiamini mnajua kukaza. Kama mnajua nyinyi ni wanoma sana kukaza, si mkuje basi mtukazie pale tukiwa Al Fakir Lounge. Tukiwatch game mtukazie. Muone kama hiyo kazi yenu itawasaidia mpate results. Haiwezi. Hii lazima tushinde. Anyway, tupatane Al Fakir.
Wengi walisema mimi ni fala, lakini ndio nimeshikanisha. Sio siku za msee, na msee kunifollow. Peace.